Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa Magomeni Mapipa katika kijiwe cha bodaboda kinachokwenda kwa jina la Mtipesa. Nimekuja kuzungumza na wadau wa hapa Magomeni kuelekea siku ya tarehe 31 ambapo kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'ani ya dunia kwa upande wa wanawake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tukawasikilize wadau wa hapa katika maeneo haya Magomeni wamejiandaaje kuelekea siku ya mashindano. Mimi naitwa Ami Shamte, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Wewe mashehe?
Naam, naam, naam.
Salama kabisa.
Salama wasalimia.
Bwana brother, kwa majina naitwa Ami Shamte kutoka AKIC Online TV.
Naam.
Kuelekea siku ya mashindano, wewe umejipangaje? Kwanza kwa majina jitambulishe.
Kwanza kwa majina naitwa Adamu Umari Mbelwa almaarufu Adam Machozi, Magomeni hii.
Ndio. Ndio.
Kwanza jambo hili nimelipokea kwa furaha mno.
Naam.
Siku hiyo nahisi mimi mapema tu nitakuwepo pale, kwa sababu inakuwa kama ndo kwanza tunaanza Tanzania kwa amsha kina mama, yani waonekane kikuruani.
Sawa.
Sio tu tumezoea wanaume ndo wanaenda mara Kenya sijui wapi, lakini sasa ni Tanzania na ni kina mama kuona mataifa mengine wataiga kupitia Tanzania.
Naam. Na mataifa mengine. Kabisa.
Mimi nimelipokea kwa furaha sana, kwa furaha sana, na siku hiyo nitafika na mama watoto, na lazima atakuwepo.
Kabisa. Naam. Ndio. Mashaallah.
Naam, naam, lazima atakuwepo.
Mashaallah. Mashaallah. Naam, bado naendelea kuzungumza na wadau hapa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, katika hichi kijiwe cha Mtipesa, wamejiandaje kuelekea siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani ya dunia kwa upande wa kina mama. Brother, assalamu alaikum.
Salaam.
Majina naitwa Ami Shamte kutoka AKIC Online TV. Majina yako?
Naitwa Mudrik.
Brother Modric, umejiandaje kuelekea siku ya mashindano?
Haya mashindano mimi pia nimeyapokea kwa moyo mmoja na kushukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naamini atatufanyia wepesi, tutajumuika kuwaona dada zetu, mama zetu pamoja na watoto zetu kwenye jambo kama hili.
Kabisa.
Pia nitashukuru mgeni rasmi akiwepo, itakuwa pia tutafunguliwa kote Tanzania, walikuwepo mikoani, walikuwepo labda nadhani hata nje ya nchi nao pia watajumuika kwenye mashindano hayo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Mashindano ya kimataifa.
Ndio nashukuru Mungu itakuwapo. Mwenyezi Mungu tuomba tufanyie wepesi hiyo siku ifike, na nawahamasisha wakina mama, wakina dada, ndio msemo wa kujifunza eneo kama hilo, kwa kuelewa dini, tusidharau kusoma mambo ya dini.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Shehe.
Ni kwa mara ya kwanza nchi yetu inaandaa mashindano haya ya Qur'an tukufu kwa kina mama. Wewe hili umelipokeaje?
Mimi kwangu nimepokea kwa moyo mmoja na naomba ijirudie tena.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu itapojirudia leo imetokea, isiishie hapa na tuendeleze zaidi ya hapo. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ijirudie tena kwa mara nyingine, tuwe mfano, hata wenzetu watapokuja watajua kweli Tanzania tumeshika dini na ni jambo la heri hilo.
Kabisa. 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 Kwanza nashukuru sana kwa time yako.
Asante, karibu.
Na mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wadau wa bodaboda hapa katika kijiwe cha Magomeni Mapipa katika mgundi wa Mtipesa, kijiwe cha Mtipesa hiki, wanasema wao hawatoweza kukosa, watakuwepo.
Ndio mwenyewe niangalie.
Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu. Kwema bwana.
Alhamdulillah, vipi hali yako?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naitwa Ami Shamte kutokea AKIC Online TV. Brother, majina yako?
Naitwa Saidi Hamisi.
Naam, Sheikh Saidi, kuelekea mashindano makubwa duniani ya kusoma Qur'an tukufu kwa upande wa wanawake, umejiandaje kuelekea siku hiyo?
Naam. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza imekuja kwa mabadiliko mapya.
Ndio.
Umeona maana tulikuwa tuchezo wakina baba, sasa hivi nao pia wakina mama nao. Mashallah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tutakuwepo wote kwa pamoja.
Insha Allah. Shukrani sana. Na mtazamaji wa AKIC Online TV, bado nipo hapa katika mgundi huu wa bodaboda maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam, katika kituo cha Mtipesa. Mtipesa wana ambao wanasema watakuja na wake zao kabisa. Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Ami Shamte kutokea AKIC Online TV. Jina lako nani?
Bwana, naitwa Jumanne Shabani.
Naam, Sheikh Jumanne Ibn Shabani.
Yeah.
Kuelekea siku yetu hiyo, wewe umejiandaaje pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Bwana, kwanza nimepokea vizuri fursa hii na nimejiandaa vizuri kwa kweli, kwa sababu wakubwa zangu wameshazungumza hapa, tutajitokeza kwa wingi inshallah, tumuombe Mungu siku hiyo ifike.
Kabisa. Kabisa.
Yes.
Nao mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wadau kutoka hapa Magomeni Mapipa katika kijiwe hiki cha bodaboda cha Mtipesa, wako tayari kufika siku ya tarehe 31 Mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 12 kamili watakuwa washafika pale. Pia na wewe ambaye unaona kipindi hiki, basi siku hiyo mapema kabisa uwai, uwe mkubwa mdogo, mke na mume, mama, bibi, wote tuwahi pale kusikiliza Qur'ani. Wakina mama hawa kutoka nchi zaidi ya 11 watakuja kuonyesha uwezo wao katika kusoma kitabu kitukufu cha Qur'an tukufu. Ulikuwa nami Ami Shamte kutoka AKIC Online TV mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini nikwambia kwamba tunasema mama ni mama ni
Mlezi, mlezi,
Mlezi,
mama ni
Mlezi.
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 Kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata matangazo yetu. Asante.